Kwa majina naitwa Mheshimiwa Evans Orata, alikuwa anawania kiti cha MCA Mumias East in Malaha Isongo Makunga Ward. Leo nataka kuongelea kuhusu mambo ya Mheshimiwa His Excellency ex-President Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta alipokutana na Mheshimiwa Ruto pamoja na naibu wake. Mimi labda niseme tu kwamba hii mambo yenye inafanyika katika Kenya hii yetu ni mambo ambayo ni ya ufisadi. Sijui kama ni propaganda ama niseme ama niite namna gani. Manake baada tu ya Gachagua kuwa impeached, Uhuru Kenyatta ameanza kuwa close sana na Mheshimiwa Rais wa nchi hii William Samoei Ruto. Why? Kwa nini? Hayo ni maswali, baadhi ya maswali tu najaribu kujiuliza kama mwanasiasa ama Mkenya kwamba kwa nini tu baada ya impeachment ya Gachagua, the ex vice president of Republic of Kenya, Uhuru ameanza kuwa close sana na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. There is something fishy between these two people, Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto. Na kulingana na akili yangu mi naona maybe impeachment ya Gachagua haikukuwa bure. Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa nyuma yake. ODM party leader Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na ni kama alikuwa nyuma yake pia. Na huyu mtu anaitwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, huyu mimi simpendi kwa sababu gani? I was a candidate in Azimio in DAP Kenya. But what Raila Amolo Odinga alikuwa anatufanyia sisi kama candidate wa Azimio haikuwa inapendeza. We were neglected, tulikuwa harassed, yani hatukukuwa na sauti katika mrengo wa Azimio because of ODM. Na the same same person Raila Amolo Odinga tena amerudi, yuko kwa serikali, ameanza tena kuthreat serikali, wakifanya impeachment yeye ako nyuma yake. Sijui nini nini ako nyuma yake. Raila Amolo Odinga, wewe enda usimame AU, we will support you kule AU. Hata we talked with the Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, he is supporting you kwa kiti ya AU. Mambo ya Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, achana nayo. Because tumeanza kukuona giza sasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tulikuwa tunakupenda. Lakini sasa wewe umeanza kuongeza, umeanza kufanya sisi tumeanza kukuchukia. And in 2027 kitu isikudanganya Raila Amolo Odinga kwamba unaenda kusimama kura. Isikudanganye. Mimi niko sure hata Orata mwenye anaongea huyu, nikisimama 2027 president Raila Amolo Odinga nitakushinda because you are a joker. Huwezi anguka 2020, 2017 umeanguka, ati umeibiwa. 2022 umeibiwa. 2020 tena 2027 unataka kuibiwa. Alianza juu mwaka gani? Kuibiwa, kuibiwa, kuibiwa. Wewe pia tafuta tactics za kuiba kura. Iba kura Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kuwa mwizi, wacha kuwa mtu you are not a Christian. Mimi nakujua vizuri, you are not a Christian. Christian ndio akisema haleluya ni sawa, lakini mambo ingine pia kuwa mwizi. Hii Kenya watu unaona mataiguni hawa wana pesa hawa. They are using that money. Wewe ukitaka kitu yenye iko straightforward, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga will not get it. Please don't be against our leaders. Saizi Azimio, mimi nataka kugura Azimio, Azimio. Na nishagura Azimio because of you, Raila Amolo Odinga. Why? Sababu hueleweki. Uko kama huyu mzee wetu Atwoli huyu. Najua Atwoli yeye anaenda penye upepo mnampeleka. Alikuwa kwa Azimio, upepo kampeleka kwa Kenya Kwanza kwa sababu ya Ruto kupita kura, sasa kwa Kenya Kwanza. Sasa wewe pia Raila Amolo Odinga umeanza kuwa kama Atwoli. Unaenda na upepo. Na sisi kama Wakenya na Waluhya wa Western, we are not going to allow that. Kwanza mimi unajua mimi niko na sauti katika serikali kidogo because nimaiwania hii kiti. Sasa wewe Raila Amolo Odinga, tutafute sisi vijana wadogo, tukae chini na wewe tujue ya kwamba ulikosea wapi na inafaa uende wapi. Because hawa wazee wenye unaweka mbele hawa wamekudanganya na saa hizi bado wanakudanganya. Tafuta sisi vijana wadogo, vijana ambao tunatafuta kura saa hii, tukuelekeze jinsi ya kupata kura na jinsi ya kusimama kiti ya upresident katika hii Republic of Kenya. La sivyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, yeye enda tu AU. Kama si AU kuja utafute sisi. Kama sio sisi enda AU. We are tired of you. Raila Amolo Odinga, we are tired of you. Just go in AU, utafute kule kiti, huko ndo unatosha. Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baje. Hii.
Nikuulize swali.
Uliza swali.
Leo Malala alisema that 2027 watatoa Ruto kwa kiti. Do you think it's possible?
Mheshimiwa Cleophas Malala. Kwanza Mheshimiwa Cleophas Malala saizi ako confused because from party secretary general to nobody. Hiyo kwanza inakuangusha asilimia 75. Yeye saizi hana sauti mahali popote. Hata hii Kakamega County hii sisi tulikuwa na hope na yeye wakati alikuwa Secretary General of UDA. Lakini wakati ambapo His Excellency William Samoei Ruto aliamua kumweka chini na kumuondoa katika kile kiti ama katika huo uongozi, saizi Cleophas Malala hana sauti, na kile kitu anaongea kwamba anaenda kumuondoa Rais William Samoei Ruto. Wale watu ambao wanaenda kuondoa Rais William Samoei Ruto ni sisi wananchi, sio Cleophas Malala. Tunaweza sema kwamba yes yes kwa sababu Cleophas Malala amesema, lakini kesho yake kama usiku tukalala kwa Ruto. So yeye hana sauti ya kusema kwamba because he's a nobody. Cleophas Malala is not an MCA, is not an MP, is not a senator, is not a governor, is not a woman rep. Is just somebody like mimi mwenye nilianguka kura na niko tu kama mimi binadamu wa kawaida. So Cleophas Malala hana kitu chochote anaweza ambia wananchi kwamba anaenda kuangusha William Samoei Ruto kama 2027. Watu ambao wanaenda kuamua kama William Samoei Ruto anaenda kusimama, anaenda kupita 2027 ni sisi wananchi wa chini. Lakini sio Cleophas Malala. Kama kiti ya ugavana sasa Cleophas Malala, hata mama Elsie Muhanda saizi asilimia yake iko juu kwa Cleophas Malala. Because saizi Cleophas Malala ako underground, ako chini kabisa. Hata mama Elsie amemshinda. Saizi mama Elsie, Cleophas Malala na Mheshimiwa Barasa wakisimama governor Kakamega County, heri tupee mama Elsie kura. Lakini sio Cleo mwenye ameenda underground saizi, mwenye atakuja 2026 ama 2027 ama Barasa italanyi haifanyi kitu yoyote hii. Kama kuna swali lingine ulize.
Na kuna kijana amejitokeza maarufu sana anaitwa Morara. Unasema nini?
Morara, kijana Morara, Morara Kebaso. Yule ni kijana mdogo sana. Na nimesikia kwamba yeye anataka uongozi wa urais katika hii nchi ya Kenya. Na nataka kuambia Morara kwamba Morara, we enda ulale na watoto wenzako, ufikirie kule Chakalongo, ucheze huko Chakalongo, wachana kusumbua wananchi. Because Morara, you are still young for president, kitu ya kwanza. You don't have money for president, kitu ya pili. You have no future. Morara, wewe ni kama mimi tu. Morara, kuja tusaidiane hizi klasi, hizi mambo ya chini, hii mambo ya uheshimiwa wa MCA, MCA hii kama tumeenda sana MP. Morara, huko mahali penye umeenda huko, toka huko. Huko Morara, wewe ongoza GNC, mambo ya maandamano hiyo unaweza. Kuongoza wa GNC mambo ya maandamano hiyo Morara unaweza. Lakini Morara, hii mambo ya president hiyo huwezi Morara, mimi nakwambia ukweli Morara, you cannot, you can't that. Huwezi. Because one, qualification is a president, sidhani kama uko nazo zote. Age uko down. Availability of resources uko down. Maono huna bado maono Morara. Politically you are still down. Because Morara, mimi nimeanza kusikia juzi eti wewe ni leader wa GNC juzi. Lakini mambo ya president Morara hiyo hawezi. Hiyo hawezi. Maybe akuje kwa MCA tutasaidiane kule kwa MCA, hapo tuko sawa.
Na swali ya mwisho. Do you think politics za ukabila zinamaliza hii Kenya?
Kumalizika.
Zina affect?
Yeah, politics za ukabila zina affect Kenya because mbona niseme kwamba politics za ukabila zina affect Kenya? Wewe umesikia tu wakati Gachagua ametaja mlima, ameenda nyumbani. I think that one it has affected this nchi in one way or another because Mheshimiwa Gachagua alikuwa na defend mlima ambayo ni ya kwao. So ukabila wakati iliingilia ndani wakaona ni kama Gachagua anaegemea sana upande wa kwao kuliko sehemu zingine za nchi. So ukabila una affect sana siasa ya Kenya na uchumi wa Kenya na maendeleo ya Kenya. So wanasiasa tupige tu siasa ambayo iko neutral, tusijali huyu ni Mluhya, huyu ni Mkamba, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mjaluo, huyu ni mkabila gani. Kenya tupige tu siasa iko neutral. Wakenya wote ni watu ambao wako equal na ni watu wa Kenya moja, watu moja. Hii mambo ya ukabila wa Jaluo, wa Kikuyu, wa Kamba, Mlima, Mount Elgon, usiwe wapi, Western, Nyanza, nini, tuache na hiyo mastori. Manake it is affecting us politically na mambo ya kiuchumi pia. Manake wewe umeona wakati wa impeachment ya Mheshimiwa Gachagua imekuwa ikifanyika, mambo yamekuwa chini sana. Na serikali haijaingiza pesa kwa sababu ya hiyo mambo. Hata ukiangalia ushuru wa saizi wenye umeokotwa saizi uko chini sana kulingana na zile taxes zilikuwa zinaundwa wakati wa Rais Uhuru Kenyatta. So ukabila umeleta chini sana uchumi wa nchi hii yetu ya Kenya.